Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ulivyoona kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi vinaendelea kuhusiana na Mama Ongea na Wanao, wasanii wa Bongo Movie tukisema ambao ni kundi ambalo linaongozwa labda na Steve Nyerere, lakini kuna wasanii, kuna Wema Sepetu, Kajala na wengi wengi. Lakini kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana kati ya Wema pamoja na Batuli, na Steve Nyerere ni msanii ambaye anaunganisha hili kundi. Tukaona tumtafute tuongee naye mawili matatu kuhusiana na hii issue. Steve, mambo ni aje?
Hapo mzima.
Tunaona mnakula tu shavu kuisapoti Rais Magufuli na CCM kwa ujumla, lakini Zanzibar pia mlikuwa kwa Hussein Mwinyi, Mama Ongea na Wanao, lakini nyinyi pia mmejumuika. Hebu tuambieni uwepo wenu sasa kwenye kampeni kama kundi.
Cha kwanza sio shavu, cha kwanza tunaitakia nchi kuwa kwenye amani. Na mikono ya amani imeshikiliwa na Chama cha Mapinduzi na John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sasa sisi kama unataka kama kufanya kazi yako au sanaa yako, lazima uishi katika nchi ambayo unaweza ukawa free.
Ina amani.
Ina amani, ina freedom. Na tukaona kwamba sisi tuna haki na tuna mchango kwenye jamii na kupaza sauti kwenye jamii ya Watanzania kuhakikisha kwamba mama ongea na mwanao, mama anaongea na mtoto wake kwamba Magufuli anatosha.
Ah, okay.
Sijui unajua mama ndo mpiga kula. Ukifanya research kubwa kabisa, mama ndo anaweza kumhamisha mume wake, bwana kapige kula leo. Sijui bwana fanya hivi leo, bwana fanya hivi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumeviangalia vikubwa kabisa, Mama Ongea na Mwanao, na tunapoitamka Mama Ongea na Mwanao tunatamka big project. Big project brother, sio hivi vitu. Ndio maana nasema kwamba mule ndani wanaoongoza kundi la Mama Ongea na Mwanao ni wakubwa mno. Ni wakubwa mno. Huwezi kushindana nao kwa njia moja ama nyingine yoyote. Lakini nia ni kumtafutia John Pombe Magufuli kama makada wa Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo. Over.
Okay.
Yes.
Okay, wasanii wakubwa ambao wanaongoza Mama Ongea na Wanao unaweza kumtaja nani na nani?
Wako wengi mule ndani. Yuko Irene Uwoya, yuko Hamisa Mobetto, yupo Kajala Masanja, yuko Aunty Ezekiel, yupo Asha Boko, yupo Tausi, yupo Jacqueline Wolper, yupo Irene Uwoya, yupo Tausi Mdengela, wapo wasanii wa Bongo Flava, wakina Malaika, yuko Recho Kizunguzungu, wako wengi.
Dora, Malaika.
The almost kama wasanii, yuko Wastara, yuko Nyota Waziri, tuko wengi mno. Tuko wengi, tuko karibia 42.
Okay.
Ni watu ambao wenye mashiko, ambao ukipiga hesabu ya haraka haraka, mtu mmoja labda kwenye Instagram tu ana followers milioni 7. Sio mchezo hicho kitu. Ana milioni 6, ana milioni 3, ana milioni, ana milioni 2, including mara wote lile group. Siku moja nilipiga hesabu wote tukikusanya wale followers wao wana milioni 37. Sijui umenielewa.
Sawa.
Wote umesha milioni 37.
37. Okay.
Umeshanielewa. Sasa ukitoa katika milioni 37, sisi wanasiasa, ukitoa katika milioni 37, ukiwapeleka site, ukiwapeleka mtaani, wakakonvince wananchi kuwapigia kula, tutajikuta kuna kula milioni 20 zimetoka ndani ya kundi la Mama Ongea na Mwanao.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia hili kundi ni kubwa sana, lina nguvu yake, lina heshima yake na lina perform vizuri. Nadhani umeona tumeperform mkoa wa Dar es Salaam, kila mwananchi amelipenda. Lakini pili, katika kitu ambacho niwashukuru Wazanzibari kupitia mgombea wao Hussein Mwinyi. Kiukweli kabisa wamefanya vizuri, performance yao haikuwa ya kawaida. Hapa pembeni alikuwepo Tabu Mtingita, Tabu ni shida kafanya yake.
Kafanya yake. Yeah.
Wako akina Mama Njaidi. Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba ukiangalia ile group lina nguvu sana.
Okay.
Kwa hiyo sio group ambalo ni legele, ni group ambalo taifa na Watanzania linawaangalia Mama Ongea na Mwanao. Na ndio maana hata uone the first time tulivyotoa picha zao zilitrend sana.
Okay.
Na kila sehemu wanapoenda likisema tu group la Mama Ongea na Mwanao, Watanzania au wananchi wanaokuwepo katika mkutano wanapiga makofi, maana wanajua balaa linalotokea hapo.
Okay. Okay. Wema Sepetu ni kama nani? Maana tumeona kwenye
Group la Mama Ongea Mwanao, Wema, mimi na Wema ndio the first time tulikuwa tumelianzisha awamu ile ambayo tunamtafutia kula Magufuli kipindi cha kwanza. Na sasa hivi mimi ni chairman tu. Hapa pembeni, yes, mimi ni mwenyekiti tu kwenye lile group huko, yes, sitaki fujo mimi.
Chairman, mwenyekiti. Wala hujitaki fujo.
Lakini lile group kiukweli kabisa hapa mwanzo yuko Wema Sepetu, hapa pembeni yuko Aunty Ezekiel, hapa pembeni yuko Kajala, hapa pembeni yuko Irene Uwoya, hapa pembeni yuko kuna Tesi, hapa pembeni.
Kuna Tesi.
Kwa hiyo wote hao ni viongozi, ni gurudumu kubwa.
Gurudumu kubwa.
Ni viongozi wanaliongoza lile group.
Kubwa sana.
Mimi kazi yangu kuwashauri hapo hapana. Hapa tunakwenda hivi kwenye treasury, hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi. Mambo yanaenda. Nia ni kula tu sisi. Kumtafutia kula rais wetu Magufuli.
Okay.
Okay. Hivi karibuni kumekuwa kuna kama watu wanagombana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wanatupiana maneno kati ya Wema Sepetu pamoja na Batuli, ambaye Batuli pia tunasikia hivi kwenye kundi lingine tofauti na Mama Ongea na Wanao. Na watu wanasema kwamba ni tatizo lenu ni issue hiyo ya makundi, nyinyi mnajipakulia manyama mengi tofauti na wao.
Huwezi kufananisha fungu la dagaa na chicken, kuku. Kuku ana heshima sana. Dagaa sidhani kama ana jina la kizungu. Kama lipo basi halina umaarufu sana. Lakini kuku ana jina lake, anaitwa chicken kwa Kiingereza. Na kuku hata ukienda kwenye harusi ana mlinzi. Huwezi kujipakulia tu kuku. Na kuku akiitwa hata kwenye kamati ya harusi, wanakamati wanauliza, bwana kuku hapo wa kutosha? Kuku akiwa anauzwa afungwi kwa kama mafungu hivi. Lazima umshike uone mzito. Kuku ana sifa zote. Kuna muda mwingine linaweza likapikwa pilau la kuku hapa au biriani la kuku. Mtu aanzi kula kwanza biriani anashika paja. Umeshanielewa? Kuku kwenye harusi ana mlinzi anakupakulia, sio kurupuke tu. Umeshanielewa? Sasa kuku huyu siku ya sikukuu wanaishaga, kuna muda tunaambiwa wengine wanatokea Singida, wengine wanatokea wapi. Kuku ana sifa yake. Kuku the big, the big, big.
Dini. Kwenye ni kuku.
Sasa huwezi, sasa haya mambo haya bwana sisi. Haya mambo bwana haya mambo. Kuacha tu, unajua kuna muda mwingine watu wamezoea eti kazi ya yatima kusikitika. Hapana, kazi ya yatima kuamka, kusema mimi yatima, kujipangusa, naenda kufanya kazi. Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja kwamba Wema Sepetu is a big, big my brother. Hajawahi kushuka. Wema Sepetu in my sweetheart Tanzania atabaki kuwa sweetheart Tanzania. Nchi hii nilishawahi kusema na napenda kusema na hili nalitamka hadharani kwako, naomba niliweke wazi. Tunapotamka wacha wanaume wa industry ya filamu, tunapotamka wanawake wa industry ya filamu, Cleopatra, tuna Irene Uwoya, tunaye Shamsa Ford, tunaye Riyama Ali, tunaye Jennifer Kiaka Odama, tunaye Elizabeth Michael, tunaye Auntie Ezekiel, tunaye Kajala, tunaye Irene Paul, tunaye nani mwingine?
Wema hujamtaja.
Ngoja tulia. Tunaye Mona Lisa. Huyu Mona Lisa. Nakutajia mimi list. Tunaye Mona Lisa. Umeshanielewa? Tunaye wakina Keti Rupia, wale wa zamani lakini the big bado kidogo tumii nguvu nyingi kwa kufanya nao interview. Wapo wakina Mama Natasha, wakina Mama Jaidi, tunao wapo wakina Tea. Yaani kuna watu fulani hivi. Alafu ndo hapa katikati ndo Sweetheart Wema Sepetu. Hao ndo Cleopatra wa nchi hii. Umeshanielewa bana? Ndo Cleopatra wa nchi hii. Sasa kwa ukubwa wao na image yao ilivyokuwa kubwa, umeshanielewa? Hawa ni wakubwa sana. Na wakina Tausi wakubwa, wakina Dola wakubwa. Kwa hiyo kuna muda mwingine watu lazima ujue upigane na mkubwa na wewe uonekane umepigana na box. Leo wewe nikupeleka kupigana na Mayweather, wewe utakuwa star tu. Umeshanielewa? Utalazimisha, lakini ustar wako baada ya kupigwa ngumi zile zikishaisha, Mayweather atabaki kuwa Mayweather. Wewe tena huko shughuli ndio umefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo mimi nadhani sisi watu wabaki kwa sweetheart tu. Tuache tu.
Kwa hiyo anaendelea, wewe una clip la kusema kati ya Wema na Batuli kwa sababu tumeona
Sitaki kuongelea upuuzi. Sitaki kuongelea upuuzi. Unapomzungumzia Steve Nyerere unazungumzia product ligurudumu likubwa sana. Kwa hiyo sitaki kuongelea.
kwa uko upande wowote wewe.
Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba Mama Ongea na Mwanao is a big. Wema Sepetu big. Na mimi kama mimi nimemwambia, nimemshauri. Kana Wema nimemshauri.
Ukamwambiaje?
Ukubwa wako ni mkubwa sana. Kuna muda mwingine kimbunga kikikupitia, ukikikwepa, wewe ndio mwenye akili, kimbunga kimepita. Kwa hiyo mimi niwaambia Wema kwamba fanya kazi zako, fanya maisha yako na maisha yaendelee.
Kuhusu mwili wake watu wanazungumzia sana na hilo, na hata kwenye namna wanavyojibishana kwenye mitandao ya kijamii kuna issue kama skeleton na inazungumzwa sana.
Si jambo jema na Watanzania wameelewa. Sio jambo jema kabisa kumzungumzia mtu mwenzako mwembamba, skeletoni. Mimi nimeambiwa jeneza la mtoto na mimi nikatukanwa, jeneza.
Wewe.
Steve Nyerere kama kajeneza ka mtoto. Mimi najisifia kumbe nimetosha mpaka kwenye jeneza la mtoto. Okay, kazi ya ukubwa. Unajua ukiwa mkubwa mno. Ukiwa mkubwa mno kazi moja tu ni kutukanwa. Sasa unapomzungumzia Steve Nyerere unaizungumzia nchi.
Umenielewa basi? Unaona sasa wengine hao watu wangu. Kwa hiyo kama Shamsa Ford unazungumzia Shamsa kama Shamsa.
Kama Shamsa Ford ya. Shamsa kama Shamsa.
Kwa hiyo unazungumzia watu wakubwa. Sasa wewe unazungumzia mtu ana followers milioni 4, milioni 3. Wewe mtu unajizungumzia wewe unaitukana una followers 100,000. What's up?
100,000 gama na
Ana 10,000 sasa what's happening?
Inakuwa ni hatari.
Inakuwa ni hatari. Kwa hiyo tuko vizuri sana Mama Ongea na Mwanao. Mimi nataka kusema tu kwamba tusifike wakati tukatukanana, kesho hizi kampeni zitaisha. Zikishaisha tutashindwa kuweka sura zetu, tutaziweka wapi? Umeshanielewa? Jamani, katika kutukanana weka akiba ya maneno. Kuna kesho, kuna kesho. Wewe ni binadamu, kuna maradhi. Wewe binadamu, kuna kifo. Wewe binadamu, kuna shida. Tunaosaidiana ni hawa hawa. Sijui umenielewa. Hakuna tajiri. Kama kuna watu wanakuzunguka, wanakuambia tukana, tutakuwa pamoja na wewe. Jiangalie usiku unaenda kulala peke yako. Ndio maisha yako hivyo. Ndio mfumo uko hivyo. Kwa hiyo kumtukana mwenzako unaweza kuona kwamba umetrendi kwa kuwa umetukana. Umeshanielewa? Lakini angalia backup yake nyuma. Angalia leo ukimtukana Steve Nyerere. Mimi is big. Mimi unapozungumzia mastaa watano nchi hii. Star wa kwanza katika 10 wale mastaa. Star wa kwanza nchi hii Magufuli. Kataa kubali. Star wa pili Mama Samia. Star wa tatu Waziri Mkuu. Speaker. Sijui jaji mkuu. Umeshanielewa? Star wa nne anaweza kawa labda Diamond, star wa sita. Alikiba, Harmonize, Steve Nyerere. Sasa unamzungumzia mtu big. Kwa hiyo kuna muda mwingine kugombana na mtoto napo unapata dhambi.
Shukrani Steve. Kabisa kabisa.
Mimi naona kama napata dhambi kuongelea vitu vya ovyo ovyo.
Okay. Asante sana Steve.
Asante. Sisi ndio wenyewe.